Amina kwake Yesu.
Sasa hii mambo inakuwa ngori sana.
Mm.
Ti watoto ni wawili na wote ni wa kike. Ndio baraka kubwa sana hiyo.
Sana sana kwa familia.
Hmm?
Wasichana wawili. Hapo ungepata ng'ombe hapo.
Ng'ombe mingi sana hizo.
Mm.
Mingi mingi. Na niko na hakika mimi mimi sibahatishi.
Mhm. Mm.
Wangu hao wanajua hizo ni vitu hizo zinaleta ng'ombe za uhakika hizo.
Mm.
Mimi sibahatishi. Unaniona mwenyewe? Mimi lazima nilete vyombo vitamu, yani vyombo vikali vikali yani.
Aha.
Hata mimi mwenyewe lazima niwanunulie hata ma German Shepherd wale.
Mhm.
Lazima kae kwa gate hapo. Si shajenga tu German Shepherd hapo kwa mlango.
Mhm.
Bora warudi watoto wangu.
Mm.
Cha mganga sijui sasa daktari huyu tena akorogeka mpaka anamuita mganga, lakini hivyo hivyo pia sawa, mimi sijakosea. Dokta Emanuela, nieleze sasa watoto wangu nitawapata pata vipi yani? Unajua mpaka sasa umepea ufunuo lakini sijui wako wapi, sijui nitawapataje.
Ah, nakupata.
Ndio.
Watu wanaamini wanasema kwamba damu ni mzito kuliko maji.
Kweli kabisa na ni kweli hiyo.
Najua una tamanio sana ya kuona watoto wako,
Tena kubwa sana, tena kubwa sana. Nitaona kama ambayo mbingu imefunguka imeletea baraka, malaika ameshuka. Watoto wangu wakirudi hivi, unajua sijawaona siku zote hizo.
ila mke wako,
Mm.
Lakini huyo
mke wako
huyo bibi
ni mwana wa Yesu, ni mwana wa Mungu ndiyo, lakini amejawa
sikia sasa.
na roho ya ushetani sana,
Huyu bibi hata labda mambo mingi ni za giza, ndio maana hata pesa hazitulii.
Mm.
Eh? Sasa huwezi jua watoto sasa watoto wanahusika wapi mpaka
na ndiposa nimekufungua, ndiposa nimekufungua
umenifungua ndio, lakini tatizo ni moja tu, bado hujanielekeza wapi walipo.
kwa sababu alipenda kukushika hapa sana, ndiposa aweze kukufunga. Kila wakati mkifanya mapenzi lazima angekushika hapa.
Anang'ang'ania tu, nataka kushika hapa, hataki nibanduke kabisa yani.
Wakati unafanya mambo zako pale.
Unajua sasa mchezo ni mchezo wa kweli. Sasa ya unapotaka ile kubanduke bado yashikilia tu, kushikilia hapa kwa shingo hapa kwa kisogo, anakwama kabisa.
Anakwama na wewe. Mm.
Ya kurudisha chini kule. Yaani hataki ubanduke.
Hey.
Sasa acha nikueleze,
Lakini huku notice kitu wewe.
Sasa si mimi najua ni bibi, ni ile ni katika hali ya mchezo.
acha nikueleze,
Unajua ni ile hali ya mchezo pia.
acha nikueleze, nikueleze.
Ndiyo daktari. Nieleze daktari.
Nitakueleza, lakini ujue lazima utoe dhabihu.
Ndiyo daktari. Sasa unaona hii mambo hii. Yaani kila mahali.
Wacha nikueleze.
Ndiyo daktari.
Zakata ya dosa tia radisha taa.
Hiyo sijui ni ya nini hiyo. Piga kamba ya piga fikiri kigari fulani kuna piga freno.
Acha nikueleze, wacha nikueleze. Mke wako alikueleza ya kwamba ameuza watoto
Ndiyo daktari.
kwa mama fulani.
Aliniambia ameuza mtoto kwa mama fulani.
Mke wako kweli ako na roho ambayo si roho ya binadamu.
Hii itakuwa ni haki kabisa, hana roho ya utu huyo. Kwa sababu kama anaweza uza watoto wakiwa wachanga huyo sasa bibi wa aina gani huyo?
Mke wako,
Huyo
Tunashindwa sana.
mke wako, nisikize na unisikize na unisikize.
hata siwezi taka. Mimi wacha watoto wangu warudi, lakini bibi aende akienda. Ndiyo daktari, hasira mingi.
Mke wako na kahaba hamna tofauti.
God. Sasa nasikia mambo haya.
Pale kakueleza hayo, ila lazima ningekueleza. Mke wako
Nasikia uchungu sana. Mambo mengine unasikia lakini navumilia tu hapa. Nasikia lakini unajua wewe unaona tu easy easy kila kitu.
ana wanaume wengi na si wewe tu anakufanyia hivyo.
Mtu unatumia time yako huko.
Nyamaza nikueleze,
Ndio.
si wewe tu unafanyiwa hivyo. Naam, ukweli
Nipe ukweli ndio.
alibeba ujauzito ni wako.
Ndio.
Yangu.
Na katika hiyo ujauzito anatumia wanaume 20 na
Wote hao.
kuwadanganya kwamba watoto hao ni wa hao wanaume, ila si hivyo.
Yaani
Watoto ni wako, nisikize kwanza. Watoto wako hawayuko Tanzania, ila kuna
tulisema wamemuuza Tanzania.
Nasema Tanzania.
kiza kwa mwanaume,
Ndio nashangaa tena daktari anaona aje tena.
ako na mwanaume fulani
Ako na mwanaume.
mbali sana na mahali ulipo, mbali na mbali na mbali sana.
Inamaanisha watoto wangu waliuza kwa mwanaume.
Hawajauzwa, ila alienda akapata tajiri moja
Eh? Sikia
akamdanganya kwamba hawa watoto ni wake.
Inauma, inauma.
yaani
Hawayuko Kenya, hawayuko Tanzania.
kazi yangu mimi nilifanya ikaonekana.
Nisikize kwanza,
Ndio daktari, nakusikiza.
nisikize, nyamaza, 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 nyamaza.
Na kazi hiyo nilifanya mimi na nyuma sana. Nakusikiza, nakusikiza, nakusikiza.
Habari hii naenda kukupa. Watoto wako yuko Kenya, hawayuko Tanzania,
Eh? Sasa sikia maneno haya.
Ndio nashangaa watoto watoka Kenya wakauzwa Tanzania.
hawayuko Tanzania na hawajawahi kanyanga Tanzania.
Toka
Wako upande, wako upande, wako upande, wako upande ya Uganda.
shit.
Wow.
Kwa muhuni kwenyewe huko Museveni huko. Unajua Museveni naye abatishi. Ama watoto wangu walichukuliwa kwenda kupelekwa slaves huko. Na nikajua haki ya Mungu, hiyo bibi nitakata hiyo kichwa na nikuje nikae nayo kwa nyumba hiyo.
Na Mungu ananieleza
Huyu mwanamke anakaa.
una siku, nisikize na unisikize kwa makini,
Mimi nitaileta hiyo kichwa kwa nyumba hiyo. Bibi wa aina gani? Nakusikiza.
nisikize. Mwenyezi Mola anasema
Nasikia huyu. Hiyo sauti yake nasikia ni familia.
Nani?
Huyu daktari.
Huyu daktari.
Sijui ni wapi nishaimsikia. Nasikia sauti yake ni familia kwangu.
nisikize na unisikize kwa makini,
Sasa naona sasa unanichanganya tena.
nisikize kwa makini.
Hebu ongea daktari.
Mwanaume huyo ambaye watoto wako wako huko, watoto wako wako hatarini,
Wanafanya nini huko? Ati?
tena si hatari tu hatari, ila hatari kubwa sana. Una siku 35 unafaa uende watoto wako Uganda, kwa sababu mwanaume huyo, mwanamke wako Wangari hafahamu uwezo wa mwanaume huyo.
Shit.
Mwanaume
Itakuwaje sasa watoto wako hatarini, siku ndo hizo.
huyo ni wa nguvu za giza, atawatoa kama dhabihu
Inamaanisha huyo mwanaume ni Illuminati ama ni Freemason hao?
kuzimu. Umenipata sasa?
Sasa daktari, wewe nikuulize kidogo swali, nikurudishe kidogo. Inamaanisha niko na siku za kuhesabu chini ya mwezi.
Naam, 35, 35, 35. Francis wasema wanijua, mimi unijui, labda wamjua Mwenyezi Mungu ambaye ananitumia.
Nitawapataje vipi?
Naam,
Daktari,
nakusikia,
saidie bana, watoto wangu niwapate, niwatoe katika hiyo hatari. Mimi sijui nitawatoa vipi na unaniambia wako mbali. Utawezaje kuwafikia na utawezaje kuwaregesha watoto wangu wakiwa uhai?
nakuhurumia, nakuhurumia sana,
Fanya venye unaweza bwana daktari. Mimi
ila safari hiyo itabidi umetembea nami
Tembea na wewe tena?
Hauna uwezo wa kuweza
Sina uwezo vipi?
huyo mwanaume na mwanamke peke yako. Hata nikikueleza, hata nikikupeleka huko sasa hivi, nisikize,
Sikiza daktari, mimi ni mwanajeshi. Hujajua story yangu. Mimi ni mwanajeshi. Wewe mwanaume mimi nikimuona sitaki kujua kwa dini yako wapi.
hakuna mambo ya nguvu za
Nampiga risasi mimi. Wote na wewe mwanamke wako unasema.
risasi haiwezi mfanya kitu.
Kwa nini?
Hii si vita ya mkono, wala hii ni vita ya rohoni.
Nirushie mimi hiyo nguvu yako basi uone kama siendi kumleta mwanawe sasa hivi, mwanangu. Sasa hivi naenda kumleta mimi, nipe hiyo nguvu. Franco.
Ningeomba sana Mwenyezi Mungu akufungue macho uone vile watoto wako wanakaa. Mapua ni yako, macho ni yako, masikio makubwa kama ni hayo yako tu.
Wacha kwanza, wacha kwanza daktari. Mbona unazidi kuniumiza akili? Kwanza mambo yote hayo unanitajia unajua yananiumiza moyo kwa sababu unazidi kunitamanisha kuona wanangu bana.
Lazima na lazima ujitume. Nina huruma sana kwako kwa sababu
Tutawezaje?
unahitaji hela fulani,
Ndiyo daktari, hela ngapi? Unajua tena hela ni msukosuko sasa hivi, mambo mingi.
100,000, 200,000.
Sikia.
Kaskadosh karadade sataya hiya hiya radosatia.
Tumesema laki ngapi? Sasa hata sikizi hela ngapi?
Mola anasema 300,000.
300,000 zote?
Naam.
Hizo 300,000 zote zinaenda wapi daktari? Kwani wewe kuomba kwa Mungu inahitaji ulipishe huko, Mungu anakulipisha huko pia?
Una kanisa? Mimi sitaki hela. Una kanisa ambayo unashiriki?
Ndio.
Naam. Upeleke huko,
Nipeleke kanisani hiyo pesa.
ila usiambie mtu yoyote. We peleka tu hiyo hela kama dhabihu.
Nipeleke kwa kanisa kwa hivyo.
Naam, 300,000.
Sasa tufanye halahala basi. Mimi nataka watoto wangu. Hiyo tatizo ni pesa sasa daktari. Hiyo pesa nayo inamaanisha siku 35. Sasa itabidi
Usistuke,
hiyo pesa ni mingi unajua sasa.
usistuke. Mwenyezi Mungu atatumia watu kadhaa,
Wewe unasema nisishtuke, lakini unajua ni vipi hiyo pesa itapatikana. Unajua
kuna watu kadhaa.
watu wa nini tena hao daktari?
Usijali, na hata mimi sijali, kwa sababu sijui ni kina nani, ila watatumika.
Kufanya nini kutumika tena? Si wewe umeniambia tunaenda na wewe?
Naam.
Ama umeanza kuogopa pia wewe daktari?
La, nimesema tutaungana na wewe tukienda Uganda. Nikitoka hapa,
Na mimi naye lazima nibebe silaha yangu. Siwezi enda hivyo.
tukitoka hapa
Sababu hata wewe mwenyewe unaweza potea, unaweza enda naye kule kumeharibika kapotea kakwacha.
kuna uwezo sana tupatane.
Fadhali nibebe silaha yangu, nitaibeba chini ya maji.
La,
Tuwe tulie. Mimi nitaibeba hiyo silaha. Siwezi enda bila hiyo.
usisahau kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kumshinda shetani.
Ndiyo alimshinda.
Naam. Na nilikueleza kwamba Yesu wa Yakobo, Yesu wa Abrahamu ndiye Mungu ambaye namtumikia.
Niko na siku 35.
Shida ni hizi pesa zimetajwa.
Pesa sasa 300,000 zote nikipiga
Kuna mtu ambaye anaitwa Francis ataweza kukusaidia.
mahesabu.
Naam. Naam. Francis ataweza kukusaidia.
Atanisaidia wapi sasa huyu daktari?
Usijali.
Ataniletea pesa ama ni vipi?
Mambo ya Mungu hayo.
Ndiyo daktari.
Francis, achia mzigo huyo Francis wa kutafuta hela.
Sikia mambo hayo.
Francis,
Tazipata aje daktari mimi?
Sasa
sitaki kujua, ila Mwenyezi Mungu ameniambia ya kwamba
Tazitoa wapi?
Ni wewe unasimamia
Kwa hivyo ishapewa uwezo.
hiyo hela.
Hii ndio nashangaa.
Inamaanisha labda atafanya mambo yake, hiyo pesa utapata tu imejaa labda kwa nyumba ghafla, huwezi jua. Ama unaenda kutoka hivyo pata bagi imejaa pesa na mfuko. Huwezi jua.
Lakini pesa ni mingi.
Kile pesa ni hata kapiga mahesabu akauza.
300,000.
Sisahau ya kwamba kuna siku 35.
Sasa ni balaa ingine sasa. Hizo siku ni chache, alafu sasa unaona safari yenyewe ndio hiyo kwenda Uganda huko.
Na hizi pesa zote hizi.
Tena pesa yenyewe inaenda kanisani. Hiyo pesa tunaweza lipa nusu nusu daktari ama vipi?
La hasha,
Siku hizi bana mambo tofauti, unaweza lipa hata kidogo kidogo pia.
la hasha,
Sasa huwezi hata cheza.
la hasha,
Sasa la hasha ndo kunisikiza, kunielewa ama ndo vipi?
la hasha.
Lakini daktari, uko na uhakika watoto watapatikana?
Kuwa na imani, kuwa na imani,
Hiyo pesa isije ikatoka alafu ipotee.
kuwa na imani,
Sababu hata sijui nitawapeleka wapi pamoja na bibi wewe.
kuwa na imani,
Kushua kwa hivyo daktari.
kuwa na imani,
Unaona sasa hiyo watoto wangu?
kuwa na imani,
Maana umeniambia tu unaona mahali walipo.
kuwa na imani, na
Wako hatarini tena.
Tena nasema kwa hatarini sasa.
imani iwe na wewe.
Inamaanisha wamewekwa wapi yani? Wako hatarini kivipi? Wako wapi?
Wewe kuwa na imani na imani iwe na wewe. Mapacha wako
Nawataka sana mapacha wangu.
na kupata,
Hiyo damu ni nzito sana. Tena wawili.
ila lazima ujitume. Usisahau ya kwamba nilimekwambia damu ni mzito kuliko maji.
Kujituma naye nitajituma tu, ukitaka nianze mazoezi sasa hivi mbele yako nitaanza. Sababu hiyo inakaa ni vita kali sana hiyo.
Zoezi,
Sasa tatizo mambo ya dini nayo haielewi mambo ya mazoezi.
mambo hayo unanieleza mimi hainihusu. Zoezi hainihusu hata kidogo, ila nishakueleza
Lakini inabidi pia wewe utanigawanyia nguvu pale.
kila kitu.
Tukienda huko tukaribia huko itabidi umenigawanyia nguvu wewe.
Ukiwa na mimi kila kitu kiko samba.
Waweza sema nikiona wewe kila kitu kiko sambamba, lakini kifika kule kikiumana wewe unapotea tu.
La hasha,
Itakuwaje mimi nitatoka vipi huko?
nimekueleza mimi ni daktari wake ambaye Mwenyezi Mungu
Wewe unaonaje hiyo story? Wewe kwenda na daktari kule akuache huko tena mambo ndo hayo ni haya.
amenifungua, amenipa uwezo, amenibariki.
Hawezi kuacha na Nakaa ni mtu wa Mungu huyo. Ni mkweli, ni muungwana.
Waweza mkosa pia, waweza potea huko.
Na wewe Francis, usisahau nilivyokueleza kuhusu mjomba wako. Wewe mwenyewe umeshuhudia, nimekupata kichwa chako kikiuma. Hiyo ni ushuhuda wa kwanza.
Daktari ni kuona naye anaona kweli.
Unafaa uwe na imani na Yesu Kristo. Usishuku matendo ya Yesu Kristo.
Akili yangu inapiga tu jinsi nitapata watoto wangu na jinsi hiyo hela itapatikana.
Daktari, huyo mjomba wangu nafaa kumtolea madhabahu ya pesa ngapi?
Unajua hata ingekuwa vizuri kama mjomba wako pia labda mambo yake ingeenda suluhisho huko kwa, tungeenda sote at least tukue
Tushikane.
tushikane at least, unajua tutakuwa tumekaa umoja, tumeweka nguvu hapo. Sasa mambo ya mjomba wako naye ni tofauti, si kama vile yangu unajua.
Unahitaji 50,000.
Ah, hiyo 50,000 unajua bado yangu, umeambiwa wewe ndio mwenyewe utasimamia hiyo. Kwa hiyo ujipange kabisa.
Mungu anisaidie.
Ama si ndio hivyo daktari?
Naam,